Niambie mwanangu, mpaka sasa hivi unafikiria nini kuhusu juu ya maisha yako?
Sijui.
Hujui? Wewe usijue mwanangu. Usinielewa mwanangu kitu gani? Mimi mwanangu sijakuzaa hivyo. Mtoto wa kike jiongeze. Dalili ya mvua ni mawingu. Yaani ukishaona mvua inanyesha, mawingu yalianza. Si ndio?
Ni kweli, lakini sijaelewa ni jinsi una madalili ya mawingu nini nini, yaani point iliyopo sijaielewa bado.
Hujaelewa, hujaelewa. Utaelewa tu. Na ndio maana wahenga walisema hivi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa mwanangu, unataka kuvunjika guu. Shauri yako, utakaa hapa uchakae kama tambala. Kisha chakaa kama tambala ndio utajua mama alikuwa ananiambia nini.
Haya, sawa mama, asante kwa ushauri.
Habari. Naomba kidogo niongee naye. Samahani. Hebu kaa kidogo. Sana nimekuita maana sielewelewi hapa. Mumeo yuko wapi?
Haya, kulikoni? Hebu niambie, toka lini ambayo uliweza kuwaza hata familia yako humu ndani? Leo kamuuliza hilo zezeta lako hapo. Eh?
Siongei na wewe.
Mwanangu Chuma siku tatu hujawahi kuniuliza bwana Chuma yuko wapi? Hakuna. Ilo punga zeze lako siku mbili tu hapa.
Siongei na wewe. Naomba nielewe kwanza. Ninaongea na mwanangu. Kumbuka wewe mama, yule ni zamana yako.
Wanangu sio wajali.
Chochote kinachotokea kwenye familia yake watakuwa wewe. Sio umeelewa mwanangu?
Kwani huyu ndugu yake?
Hebu nielewe kidogo nichukueleza, umeelewa?
Huyu sio ndugu yake. Ana ndugu mwenyewe yule. Toka amefukuzwa kazi, ulishapata simu ya kutoka kwa ndugu zake? Au
Na wale wanaoleta mali sio babake, sio mamake.
kama walileta mali sasa hivi wako wapi? Labda alinunua wa baba, kwani hamna wanaonunua baba au mama huko mitaani? Sasa hivi ndo naanza kupata picha kwamba we ni mzee wa aina gani, usiojali familia yako na ukaanza kujali mipunga zeze iliyokuja. Ana faida gani kwako yule? Ana faida gani?
Mama Chuma, mdomo wako utakuponza. Mdomo uliponza kichwa. Hebu nielewe ninachokueleza. Wewe ndio dhamana mumeo. Anapokuwa hayupo, amepata dhara aina yote, ndugu zake watasema na wewe. Si umeelewa ninavyosema?
Anakuhusu nini wewe?
Wewe aniusu.
Na kama angekuwa anakuhusu angeshindwa kuaga.
Basi naomba uwe na heshima kidogo.
Heshima ninayo, na ndio maana ulinifuata kwa babangu. Wewe ulinioa kwa babangu na mamangu.
Mdomo uliponza kichwa.
Sina heshima vipi? Na kichwa ni wewe, na ndio utapozeka kweli kwa kujali vitu ambavyo havikuhusu.
Mdomo uliponza kichwa. Alafu wewe ujue sasa hivi na kesi na wewe. Ah, watoto watapima wewe. Maana usielewi wewe.
Sawa? Na yani hapo ndio nazidi.
Kesi na mkoga yaje sio sielewi yani.
Jamani.
Kama unachanganyikiwa vile.
Ukapime wapi?
Tena
Umepima, umeshindwa kupima ujanani, utapima sasa hivi?
sasa hivi ndio mambo ya kisasa. Zamani kulikuwa hamna DNA.
Alikwambia nani?
Sasa hivi iko studies.
Nimesema hivi, wewe mzee, yani sijawahi.
Hebu unataka mchomekee chomekea wewe, hebu toka hapa.
Sawa, kapime DNA.
Basi kuelewa ujue.
Amka.
Ujue wewe unanivuruga.
Yani sielewi kwamba wewe mzee, miaka yote nimeishi na wewe
Yaani mimi umeniponza tangu jana sijafungwa lakini nitafungwa kwenye uzee.
wakati hujali hata mtoto wako mmoja. Yani sasa hivi ndio nimeamka, nimejua tabia zako za undani kabisa.
Sasa hivi wanalilia pesa, wao wanalilia kunguru asiyefugika.
Hivi Dazai, unadhani kila mtu ana roho mbaya kama yako eh?
Ah. Mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho mbaya, si ndio? Ningekuwa na roho mbaya ningekukopesha hela wewe. Sasa sikia, mimi sina roho mbaya, naomba pesa yangu. Kwa sababu pesa yangu kesho kwenye shughuli ni ya kumlipa msasambuaji. La sivyo mama, jiandae wewe ndio utakaye sasambua.
Sasa Dazai, yote yanatokea wapi? Kama unavyojua hapa nampigia Nelson simu hapatikani. Mimi natoa wapi hela?
Unampigia Nelson pesa hapatikani. Si mara ngapi nakwambia ujiongeze? Mara ngapi wewe nakwambia ujiongeze, unang'ang'ania na huyo Nelson wako? Mimi ninachotaka mama ni pesa yangu. Huna kesho kusasambua ni wewe. Jiandae. Upo.
Yaani Dazai, kisa ndio pesa ndio kuniambia hivyo mimi nikasasambue kweli Dazai.
Kumbe shamaliza. Yaani nimemalizana na wewe. Naishapata msasambuaji. Sina haja tena kumpigia
Dazai. Mume wangu. Wapi mume wangu Nelson?
Sikiliza, sikiliza. Wewe sikiliza.
Nini?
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 Naomba pesa yangu.
Unataka nini?
Sikiliza.
Pesa gani?
Pesa ulioiba wewe unakuwa mwizi, naomba usichukulie.
Poa, nikataa.
Wewe. Wewe. Usinizoee, nahitaji pesa yangu. Kwambia wewe.
Nini?
Mwizi kabisa. Mwizi kabisa.
Eti wewe. Chuma nini?
Naomba pesa yangu. Naomba
Sio unataka nini rafiki yangu?
hii nini? Hii nini?
Nini nini? Nini nini?
Nini nini nini? Hii kitu gani?
Hiyo nini nini?
Eh? Nione vile mwizi mkubwa wewe. Utaolewa mtoto kiume wewe.
Hebu acheni jamani, asubuhi jamani, nini lakini?
Fala kabisa wewe. Unashindwa kufanya kazi unaingilia kuiba.
Asa nani kaiba?
Fala mkubwa.
Nani kaiba?
Fala wewe. Hii ni nini?
Afu poa.
Nini? Fanya kazi mtoto wa kiume utaolewa wewe.
Nani mwizi?
Lione kabisa wewe. Unapenda kuibaiba, kafanye kazi mshenzi. Basi gani?
Oa zaki nikatae.
Unapenda starehe alafu nyenzo huna.
Oya.
Wewe kabisa wewe.
Chuma, wewe mtoto wa kiume uone na kama basi.
Oya wewe nikatae.
Chuma vipi? Kwa hiyo unaiba?
Mimi sijaiba mkubwa, nimeiona tu nimeificha, ningekuwa nimeiba.
Utaifichaje? Mtu kama akadondosha, wewe unachukua unaficha, si wizi?
Kwa hiyo unamstendia mwanao.
Ndio, ukificha mfukoni imekutwa kwenye mfuko wako, nani mwizi sasa? Kama sio wewe. Na kama ulikuwa unaona kwamba wewe umemfichia tu, usingekubali ugombane namna hiyo, ungemwambia bwana ulidondosha nani? Lakini wewe mwizi umemuibia dada yako. Hiyo sio tabia nzuri, na sipendi tabia ya wizi namna hiyo ndani huko. Wewe mtoto wa kiume, eh? Mimi nakutegemea wewe, ndio baba ambaye unaweza kubeba gereza langu na kwenda kuzika, kulizika mimi wewe. Sio huyo, huyo hawezi kubeba gereza langu. Nini?
Mkubwa unafika mbali bwana.
Sio nafika mbali, wewe inabidi kwamba wewe ndio uwe na baba humu ndani.
Basi nimekuelewa, nimekuelewa.
Haya ndio nenda. Wewe tabia unayofanya sio kabisa. Kubwa zima.
Haya, baadaye. Haya, baadaye basi.
Habari za sasa?
Ah, salama. Wema vipi? Vipi?
Hatari sana. Bwana, nilikuwa naomba nikuulize kidogo. Kuna kijana namuulizia hapa anaitwa Ndimbo, sio mfahamu?
Ah, Ndimbo kale kachelewa. Vipi, una kazi?
Hamna, nilikuwa nina shida naye tu kidogo ya mazungumzo.
Ah, sio muda mrefu ataingia, lakini leo kachelewa sana.
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Hivi hapa hakuna wadada ambao wanauzauza uji hapa?
Ah, madada amepita uji hapa. Ah, amepita wengi hapa. Laila sasa hivi nimejua uji hapa ndio nimekunywa hapa kaondoka sasa hivi.
Neila.
Naenda hivi anapeka nitakuza uji mbele.
Kapita hapo huku huku.
Kalikia hivi.
Huku.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Leila, nimeambiwa amepita hivi. Sasa sikiliza nikwambie. Twende tukamtafute.
Leila.
Leila kapita hivi, twende. Twende.
Nelson, wewe ni ndugu yangu. Na sio ndugu yangu tu, wewe ni zaidi ya ndugu. Kumbuka tumesoma wote. Na pia nikikumbuka upendo wa mama yako ambao alitupatia sisi na kutusisitizia kuwa sisi tuwe na upendo baina ya mimi na wewe.
Ndimbo. Sawa. Lakini kaa ukijua kwa kwamba mimi kwa upande wangu nahisi kuwa haya matatizo yamekuwa kama yamechukua nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Wala sioni mwangaza. Nafsi yangu nahisi imechoka. Yaani imechoka sana na haya matatizo kila kukicha. Kila siku majanga yanazidi kutokea katika maisha yangu. Yaani nimekuwa ni kama mtu ambaye mwenye nuksi na mikosi. Eh? Ni sawa na mtu ambaye anayepanda mlima ambao una matope. Kila anapojitahidi kufikia kileleni anateremka na kushuka chini, kuteleza. Nachoka. Why me? Why me kila siku? Kwa nini wasio watu wengine? Eh?
Pole sana ndugu yangu. Lakini nipende kushauri tu kwamba usitake kukata tamaa. Wewe ni mtoto wa kiume, usikate tamaa. Najua unapitia magumu kiasi gani, lakini kupe moyo, haya ni ya muda tu. Maana hata vitabu vya dini vimesema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeweza kuona ufalme wa mbingu. Amini kwamba haya ni ya muda tu ndugu yangu.
Sawa, ngoja tuone.
Kama watu wanafika kwa kupitia haya majaribu, basi mimi wakati wangu ndio huu unaopitia.
Sawa ndugu yangu, hayo yote yataisha. Amini kwamba haya yataisha. Kwa nipende tu kutia moyo, kila jaribu lina kusudi lake. Katika majaribu ambayo unayapitia, shida na changamoto ambazo unazipitia, hizi ni za muda tu ndugu yangu. Haya yatapita. Usitakiwe kukata tamaa. Lazima utimize ndoto zako ambazo tayari umeshajipangia. Usikate tamaa hivyo. Sawa? Hapa ndo kazini kwangu. Kama nilivyokueleza, wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Kwa ukijisikia kuna changamoto yoyote, shida yoyote, unaweza kuniambia. Lakini pia kama utapendekezwa kuja kufanya kazi hapa, tunaweza kuja kufanya kazi pamoja hapa. Kwa nikukaribishe sana ndugu yangu. Karibu sana.
Jamani, hali zenu wazima? Haya, asante, nimempata tu mtu wangu 80 jamani. Haya bibi, wewe vipi?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Kuhusu vijana viko wapi?
Vijana vipi? Wewe umesahau kama nakudai?
Wewe kama unanidai wewe. Wewe Mary, wewe shughuli kesho tafadhali.
Nisikilize nikwambie, nimekata hela yangu. Mimi na tumeshamalizana.
Unakata jela yako Mary kesho shughuli.
Shughuli ya nani? Mimi nanusu nini? Mimi nimekata hela yangu.
Mary, usinani unakataje lako?
Nimekata hela yangu.
Hebu njoo kwanza tu wewe sikiliza, njoo tuongee.
Usinivute.
Njoo tuongee wewe. Njoo tuongee, yaani ongea kulingana siku moja wewe fala wewe. Wewe nini? Nini? Nini?
Wewe nini utaniumiza wewe?
Nini? Naomba pesa yangu fala wewe.
Pesa hela yangu.
Hela ipi? Naomba hela yangu.
Wewe umesahau kama mimi nakudai.
Fala unanidai.
Niletee wazimu wewe, niletee hela yangu.
Wewe usiongee na wewe saa hizi, malizane naye.
Tuongee na mama zana na nani?
Yaani malizane naye. Wewe nini? Nitakukomesha. Komesha nani wewe? Unamkomesha nani? Mkamalizane huko. Wote baadaye. Wanajua kuchungia hela za watu. Mkamalizane huko.
Ndimbo,
Niambie.
hivi anaweza akafika kweli? Maana unaona kama amechelewa hivi.
Atafika. Bwana ndio mida yake. Hebu kaza hii hapa. Nahisi muda si mrefu anaweza kafika.
Lakini hatuwezi kutumia njia nyingine yoyote ile ya kuweza kumpata.
Option Yei. Hebu njoo mara moja. Vipi? Hivi utakuwa una namba ya Naila?
Ah, na ile sana namba ya zamani, hiyo mpya sina.
Anapatikana?
Ya zamani ndio hivyo. Simeibiwa simu, sijajua sasa makaniniwa au nini.
Hebu nipatie zamani.
Ah, 07 12 19
7 2 9.
9 8.
Vipi anapatikana? Vipi anapatikana? Nelson ndugu yangu. Mimi nikutoe hofu. Kwa sababu umeanza kufanya kazi hapa. Naila utamuona muda wowote.
Natamani sana kumuona mdogo wangu. Tano. Wala sipendezewi mimi na hii kazi yake ambayo anaifanya ya kuuza vitu. Kwa sababu Naila alikuwa na ndoto kubwa sana. Dada yangu alitamani siku moja kuwa mwanasheria. Kiasi ambacho kinachopelekea mimi kuhisi kuwa kwamba kuna mpumbavu mmoja atakuwa kamharibia maisha dada yangu.
Unahisi utakuwa na mtoto? Sawa. Tuendelee kuwa na subira. Yote haya tutayajua.
Mama, hebu kaa sehemu moja utulie bana. Mambo gani ya kujipa pressure?
Hivyo unafikiri kwamba mimi napenda? Wewe unasema hivyo kwa vile huna watoto. Lakini laiti wangekuwa hao watoto wako ungechanganyikiwa mara mbili. Sio napenda mimi kuwa hivi.
Picha hivyo mama. Hebu kaa, yaani kaa sehemu moja tulie tusubiri majibu ya baba. Sasa unapokaa mara usimame mara unajitia pressure bure. Umenielewa? Usiwaze sana kwa mama.
Kwanza naona tu anachelewa hata kurudi huko. Niambie. Nipe taarifa za huko.
Taarifa kuli mbaya, ukisikia unaweza kafa.
Sasa kama naweza nikafa si ndio uniambie? Niambie nijue. Vipi niambie basi.
Mambo magumu kwa watoto wetu. Hebu sikiliza kidogo.
Sasa uniambie, niambie sasa.
Watoto wako ndani. Ndio maana nimekaa ili nikwambie.
Tumbo lote limelegea kabisa.
Masuala kweli ni magumu. Watoto zetu tukio wanafanya ni makubwa. Ile mwana mwenzake anadaiwa pesa zaidi ya milioni 2.
Sio kweli wamemsingizia.
Na huyu Chuma ndio balaa kubwa kabisa.
Balaa gani? Sasa si useme.
Kesi ya kubaka.
Ah!